Viongozi na wanachama, tunawashukuru sana kwa kufika katika kituo chetu cha Kindness Children Care. Mimi ni mchungaji na director wa kituo hiki na msimamizi wa kituo hiki. Hapa katika kituo chetu tuna wafanyakazi mbalimbali, tuna social worker, tuna walezi, tuna wapishi, tuna walinzi pia. Tunawashukuru sana sana kwa heshima ambayo mmetupa sisi wanasimba kuja katika kituo chetu cha Kindness Children Care. Mimi ni mchungaji lakini ni mwanachama pia. Samahani kwa kusema hivyo, lakini upenzi upo tu hivyo. Nawashukuru sana, nawashukuru sana, hata watoto pia wanawashukuru na wamefurahi. Kwanza wamechanganyikiwa. Si kufurahi tu, ni so kwa jambo mlilolifanya Mwenyezi Mungu ameliona. Na sadaka mlioitoa Mwenyezi Mungu ameiona. Katika nafasi hiyo hiyo, huwa Mwenyezi Mungu katika vitabu vyetu vyote viwili amezungumzia kwamba ni lazima tuwasaidie watoto yatima na masikini na wajane pia. Kwa hiyo wajibu mlioufanya mahali hapa inatosha katika maombi yenu ya hali ya juu, hata katika hali zenu za ufundi wa uchezaji, ufundi wa timu na kila kitu Mungu kwa mambo yote ambayo Mungu amefanya, nina matumaini kwamba hakuna mahali popote ambapo mtaferi. Hata pia hata ushindi wa kesho hatuferi, kwa sababu tumemgusa Mungu mahali anapotaka agusike. Hata vile hata sisi wote watoto yatima wamefarijika. Ukaona mtoto yatima amefurahi, ujue kwamba kuna matendo mema ambayo yanakuja mbele yenu, kwa familia zenu, hata katika timu, viongozi wetu watakuwa na faraja na neema katika maisha yao yote. Tunawashukuru sana, hatuna neno la kushukuru zaidi. Yaani hata kwamba tuseme jambo la kushukuru, hatutaweza kushukuru mpaka tukafikisha mara ambapo tunaweza kushukuru. Kwa kila kitu mmetimiza. Hapa kituoni kwetu tuna watoto 63 na tuna watoto zaidi ambao wako vyuo vikuu. Tuna watoto 17 wako vyuo vikuu ambao wako sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, Dodoma, sehemu mbalimbali. Tuna pia watoto wa vyuo vya kati ambao ni certificate mpaka diploma. Tuna watoto zaidi ya 20. Tuna form 5, tuna form 6, alafu tuna form 1 mpaka form 4, tuna darasa la kwanza mpaka la 7, na vile vile tuna baby class. Kwa hiyo hii kazi yote imefanyika na Watanzania. Sisi hatuna mfadhili kwamba natoka nje au mzungu, hatuna hata mmoja. Watanzania sasa hivi wanaweza kuliko wazungu. Yaani hiyo ni direct moja kwa moja. Na mzungu akija kama hapa hawezi kukuja, pengine akafikishia hata zawadi mliofikisha hapa. Ataleta midora hata watoto wanashindwa hata kulala usiku. Kwa hiyo mzungu, lakini mtu akija anasema watu wamepata pesa, mzungu ameshaingia. Sasa hivi sisi ni wazungu wenyewe. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea isipokuwa tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde sisi sote na wachezaji wetu awape afya njema, na pia tunaomba kwa kesho Mungu awape nguvu na maarifa ili tuweze kupata ushindi wa kutosha. Na tuna mtoto ambaye ataomba kwa ajili yenu wa kituoni hapa. Masanja upo mali? Kwa hiyo ataomba huyu mtoto kwa niaba ya ndio. Oh, sawa. Sawa, sawa. Kama pengine mna swali.
Eti ndugu waandishi, mna swali kwa baba mchungaji?
Maana nisiwacheleweshe mambo mengi sana, nimeshaongea na nafikiri nimeongea sana, au niongeze mahali pengine. Inatosha. Mimi nawashukuru sana viongozi. Kiongozi wangu huyu, katibu wangu, huwa haniachagi siku zote. Huyu katibu yuko vizuri sana.
Hapa Arusha ni anatosha.
Kabisa.
Mungu abariki wapenzi wa Mungu.
Amen.
Muwasalimie wako juu wetu, viongozi wenzetu huko na wachezaji wote. Wachezaji wamefika hapa leo? Hawajafika. Hilo mngekuja nao mmekosea kidogo. Yani ningefurahi sana kama tungewaona. Lakini tutawaona uwanjani. Acha wasizunguke zunguke ovyo, wasije wakapata mambo barabara, hatutaki watulie. Lakini hawawezi kupata bara. Asanteni sana na Mungu abariki sana. Asante.
Asante baba mchungaji kwa kutupokea hapa kwenye kituo chako cha Kindness Kijenge Juu. Sisi ni Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation. Tumefika hapa kwenye kituo hiki cha kulelea watoto yatima kwa ajili ya kuja kutoa sadaka, ikiwa ni matendo ya huruma yampendezayo Mwenyezi Mungu, na kama ambavyo umesema ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, sisi wenye uwezo japo kidogo kuwasaidia wale wenye uhitaji, hasa hasa watoto ambao ni yatima.
Amen.
Kwa hiyo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumefika hapa hii leo Kijenge Arusha kwenye kituo hiki cha Kindness kutoa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa ajili ya kuwapa watoto hawa, lakini nakuambia kwamba wasijisikie unyonge kwa sababu wazazi wao wametangulia mbele za haki. Mo Dewji Foundation ni wazazi wao, Simba Sports Club ndo wazazi wao, na tutaendelea kushirikiana nao mpaka tamati ya hii dunia.
Asante.
Tuko hapa pamoja na kukabidhi zawadi hizi ama sadaka hii. Simba Sports tuko Arusha kwa takriban siku 10, tukiwa tuko hapa kwa ajili ya kushiriki michezo yetu mitatu. Tukasema ndani ya siku hizi 10 lazima tuguse maisha ya Watanzania, lazima tuguse maisha ya wanasimba wenzetu, lazima tuguse maisha ya wale wenye uhitaji. Baada ya kuchekecha hapa na pale kwa kushirikiana na katibu wa Simba mkoa Bwana Thabit, akasema twendeni kwa baba mchungaji, twende tukatoe sadaka yetu. Lakini pia sadaka yetu hii ni matendo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuomba dua yetu kwa Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika ukaaji wetu hapa Arusha, lakini pamoja na mechi zetu ambazo ziko mbele yetu. Kubwa kabisa ni mechi yetu ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Tunaitoa sadaka hii kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba kupitia sadaka hii atujibu maombi yetu na atujalie tupate ushindi mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini vile vile kupitia sadaka hii Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushinda mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya Fountain Gate. Lakini sadaka hii kwa ujumla wake Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika vita yetu ya kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Baada ya kusema hayo, nirejee kwa kukupongeza baba mchungaji kwa kuwa na maono ya kuwakusanya vijana hawa na kuamua kukaa nao na kuwapa malezi ya kidunia na malezi ya kiroho kwa ajili ya kuwasaidia kukabiliana na dunia yao. Kazi ya kuwalea watoto yatima sio kazi nyepesi, lakini kwa mapenzi yako na binadamu wenzako umeamua kujivisha jukumu hili ambalo wapo wengine linawashinda, lakini wewe umelibeba na umeamua kupambana nalo. Mwenyezi Mungu akutie nguvu zaidi, akubariki zaidi na akufungulie zaidi kwenye mipango yako, na vijana hawa waendelee ama uendelee kuwalea katika misingi ya sawasawa, misingi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, na kikubwa tunachokiomba ama tunachokihitaji tupate dua na Bwana Masanja, Bwana Masanja aje, au tatugongewe mwenyewe nzito nzito ya Masanja eh?
Nafikiri mtoto atafanya pia. Pia nina cheti, hii ni certificate ya shukurani ambayo tumeona tutoe kwa ajili ya yenu.
Aha. Basi bwana Sele.
Nafikiri kama yupo ataweza kusoma, pia anaweza kusoma maneno yako mbele yetu.
Shika hivi. Shika hivi. Kasele. Samani ayasome au mkabidhi. Nataka shika hivi. Shika hapa juu. Kama unakabidhi. Angalia huku. Angalia huku.
Fresh. Sawa, aje msemaji. Sogea hapa. Simama hapa.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kuomba, taenda kuwaombea ndugu zetu, walezi wetu, wanajumuiya, wana Simba, tutaenda kuombea. Mungu aendelee kuwatangulia katika michezo yenu ya kesho. Tunapoenda kuombea, tunaombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu tunaamini atawafanikisha. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, mfalme wa amani, mfalme wa majeshi, asante Bwana Yesu muda huu na saa hii. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa upendo kwa kuwasogeza watumishi wako mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa kuwapa neema, kwa kuwapa kibali cha kufika mahali hapa. Tazama Bwana Yesu, sio kwa akili zao bali ni kwa fikira zako mfalme wa amani. Tazama Bwana Yesu, umekuwa pamoja nao kuanzia asubuhi kucha mpaka mchana huu wa leo mfalme wa amani. Tazama Bwana Yesu, tunaachilia mikononi mwako mchana huu wa leo mfalme wa amani. Neema yako, ulinzi wako, faraja zako Yesu zikaendelee kumiminika ndani yao. Bwana Yesu, wanapotoka malango haya Mungu kawakumbuke na kuwatunza familia hii. Yesu, tunaachilia wachezaji hawa mikononi mwako mfalme wa amani. Yesu, neema yako, ulinzi wako, kibali chako mfalme wa amani. Yesu kikaendelee kuwa pamoja nao mfalme wa amani. Usiwaache wala kuwapungukia mfalme wa amani. Tazama Bwana Yesu, amebeba sadaka zao mikononi mwao kufika mahali hapa Mungu. Ni mkono wako mfalme wa amani umegharimu kufika hapa Bwana. Sio kubali kwa akili zako bali ni kwa neema ya mfalme wa amani. Tazama kwa kila mmoja wao walioshiriki sadaka hii mfalme wa amani. Yesu, tunawaachilia mikononi mwako mfalme wa amani. Jehova Shama, Jehova Nisi, neema yako kambatane pamoja nao Bwana. Ulinzi wako kambatane pamoja nao Bwana mfalme wa amani. Magonjwa asitaje kwao, maradhi asitaje kwao mfalme wa maji. Bwana Yesu, pokea sifa, utukufu mfalme wa amani. Kwa maana wewe unastahili Bwana wa majeshi. Maana ulisema dini safi ni kuona yatima na wajane. Na wewe Mungu tunawasilia mikononi mwako mfalme wa amani. Yesu, ukanene mema juu yao mfalme wa amani. Ukaseme nao na kunena nao Bwana. Ukanene nao mchana na usiku Bwana. Hata Mungu anapotoka malango haya Yesu ukaachilia baraka mfalme wa amani. Yesu ukaachilia ulinzi na afya tele mfalme wa amani. Tunaachilia watumishi wako mikononi mwako mfalme wa amani. Mchana huu ukaseme nao na kunena nao Bwana. Usiwaache katikati ya familia zao Mungu, kanene nao kusema nao Bwana. Maana wewe ndio ajuaye maisha yao mfalme wa amani. Maana wewe ndio ujuaye uhai wao mfalme wa amani. Asante kwa ulinzi, asante kwa neema na kibali mfalme wa amani. Pokea sifa, utukufu, shukrani mfalme wa amani. Hata Bwana Yesu tunaachilia mikononi mwako Bwana. Wa kike kwa wa kiume Mungu kaseme nao na kunena nao. Pokea sifa, utukufu, shukrani Bwana. Kwa maana wewe unastahili Bwana wa majeshi. Kwa maana wewe unastahili mfalme wa amani. Tuseme nini? Hatuna ya kusema zaidi ya asante mfalme wa amani. Tuseme nini Bwana Yesu? Hatuna ya kusema mfalme wa amani. Bali sifa, utukufu mfalme wa amani pokea wewe Bwana. Asante kwa neema, asante kwa kibali. Kwa maana wewe unastahili Bwana Yesu. Kwa maana unastahili heshima Mungu. Tazama hata kesho mfalme wa amani. Katika michezo yao Mungu kawakumbuke mfalme wa amani. Yesu ukawape afya njema Bwana Yesu. Ukaseme nao na kunena nao Mungu. Hadui Mungu anapoingilia kati mfalme wa amani. Bwana Yesu ukatawale juu ya michezo yao Mungu akapokea ushindi. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa upendo. Maana wewe unastahili sifa, unastahili heshima Bwana. Pokea sifa, utukufu, shukrani Mungu. Tukisema asante kwa kuwa unastahili Bwana. Hata viongozi wao Mungu wanaosimamia mfalme wa amani. Yesu tunaachilia mikononi mwako Bwana. Mungu kawalinde na kuwatunza, wakawafundishe maadili yaliyo mema mfalme wa amani. Pokea sifa, utukufu Bwana, kwa maana unastahili Bwana, kwa maana unastahili Yesu. Mungu, ushindi ukawa wa kwao Bwana, ushindi ukawa wa kwao mfalme wa amani, wasiweze kushindwa Bwana, maana adui mfalme wa amani wanapotaka kufanikiwa ndio wanapopiga vita. Mungu katawale katikati yao Bwana, onekana juu ya watumishi wako Mungu, usiwaache katika michezo yao Bwana. Pokea sifa, utukufu ni katika jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tukiomba na kuamini, amen.